Idadi ya watu nchini Kenya imeongezeka maradufu katika miaka 25 iliyopita. Kulingana na makisio ya Umoja wa Mataifa, idadi ya watu itapanda kwa takriban milioni 1 kwa mwaka, watu 3,000 kila siku katika kipindi cha miaka 40 ijayo, na kufikia milioni 85 kufikia mwaka wa 2050. Ukuaji huo utaongeza utashi wa muundo msingi, upanuzi wa miji na kadhalika viwanda, hali itakayoongeza ajira. Ili kuwafikia malengo ya dira ya mwaka 2030, nchi itahitaji zaidi ya megawati 16,000 kutoka kwa vyanzo vya kawi kama uzalishaji kwa nguvu za maji, mvuke wa ardhi, makaa na upepo. Hivi sasa taifa linazalisha megawati 2400 za umeme. Kiwango hiki hata hivyo hakitoshi kuuwezesha uchumi wa Kenya kuhimili ukuaji wa asilimia 10 kwa mwaka ambao utaikweza kuwa nchi ya mapato ya kadri na ustawi wa viwanda. Ni kwa sababu hii serikali inaongeza uzalishaji kawi ya umeme wa nyuklia. Inakadiriwa kuwa kiwanda cha kwanza cha nishati ya nyuklia nchini Kenya chenye uwezo wa kuzalisha megawati 1000 kitazinduliwa mwaka 2027 na kupanda hadi megawati 4000 kufikia mwaka wa 2035.
After the 1998 debacle, when the hydrology was low, we suffered load shedding, and the country had to rethink where do we get base load.
For Kenya to attain economic takeoff and join the league of middle-income countries, we need to think, not just outside the box, sometimes without the box. We need a paradigm shift in our thinking. Kenya's stated intention of using nuclear energy for electricity generation reflects the sort of thinking which can propel a country from relative mediocrity to the realms of greatness. It is that greatness which we aspire to. We now have a roadmap and a framework. We have the capacity and the human and financial capital to brave new solutions to the challenges we have faced in the past.
Imagine you have a watermelon and you throw an arrow into it. Okay? It separates into very, very many fragments. It's the same thing that happens in an atom. You send a neutron into it, it fragments. Now, as those fragments move within whatever space, friction occurs, heat is developed. Now you harness that heat. Now that heat now goes to a steam turbine. And you know now from the steam turbine, you can get your energy.
Msingi wake hususan ni kawi. Mnamo mwaka 2010, Baraza la Kitaifa la Uchumi na Jamii liliibuka na wazo la kawi ya nyuklia nchini Kenya kwa dhamira ya kukimu mahitaji ya nguvu za umeme chini ya ruwaza ya mwaka 2030. Ndipo kamati ya mradi wa umeme wa nyuklia ilizinduliwa katika Wizara ya Kawi.
It was not just a thought out of the blue that let's go nuclear and leave coal or leave LNG. They work hand in hand and they complement.
In order to power increasing capacity of industry, you need intensive, concentrated energy supply in electricity. This is why I recommended nuclear energy for Kenya.
The government has decided to embark on nuclear electricity generation for this country because our country has continued to suffer chronic power shortages and high consumer tariffs due to reliance on costly oil-based thermal generation and unreliable hydropower. It is now my pleasure to give this country a Christmas present by declaring Nuclear Electricity Project Committee officially launched.
The leadership looked at the development needs and found out that this country would be hopelessly underdeveloped If we did not discover or try to look at the possibility of having new energy sources.
Mwaka 2012 iligeuzwa na kuwa Halmashauri ya Umeme wa Nyuklia ya Kenya. Maono ya KNEB ni teknolojia salama, stadi na ya kutegemea katika kuzalisha umeme wa nyuklia. Miongoni mwa majukumu yake ya kwanza ilikuwa kufanya tathmini ya awali ya uwezekano wa mradi huo ili kubaini Kenya ilivyojizatiti kwa mpango wa kawi ya nyuklia. Uchunguzi wa awali wa kutathmini uwezekano ulikamilishwa mwaka wa 2013 na kuandamwa punde baadaye na kutayarishwa kwa mikakati ya mpango wa miaka 15. Kipindi hicho cha mikakati ya mpango ni mahsusi kwani kinatoa mwelekeo wa hadi kuzinduliwa kwa kiwanda cha kwanza cha nishati ya nyuklia.
The pre-feasibility study came up with the potential areas. We can't call them sites yet, but they are potential or candidate areas that if we go further and do what we call detailed site analysis or site screening, then we will come up with 2 or 3 or 4 sites that we can pinpoint and we say, these are now the suitable sites.
Halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini Kenya iliandaa kongamano la kwanza la wadau wa kawi ya nyuklia Februari mwaka 2014 jijini Nairobi.
We also recognize the presence here this morning.
Washiriki walitoka taasisi za serikali, sekta ya kibinafsi, viwanda, usomi, vyombo vya habari, mashirika ya kijamii na umma.
I have no doubt in my mind that Kenya will successfully implement its nuclear program safely and efficiently, borrowing from best practice in countries that have embraced and used the technology successfully for many decades. Let me reiterate the government's support and commitment to the introduction of nuclear power in Kenya.
Nuclear is clean energy. Nuclear is cost effective because it's normally installed in large scales.
Juhudi za Kenya katika kuelekea kuzalisha umeme wa nyuklia zilipiga hatua kubwa mwaka 2015 wakati shirika la kimataifa la kawi ya atomiki lilifanya tathmini ya hatua zilizopigwa kufikia sasa. Katika taratibu zilizofahamika kama uchunguzi kamilifu wa muundo msingi wa nyuklia, wataalam kutoka shirika la kimataifa la kawi ya atomiki walihoji watu na kupokea ripoti za kuandikwa kuhusiana na masuala yote muhimu ya nishati ya nyuklia nchini Kenya.
Nuclear power plants can be used 30 years or 40 years and beyond. And very importantly, the cost of fuel is very small and stable. So you don't need to buy oil, you don't need to buy coal, which are very expensive. Nuclear generation should not be limited. Nuclear electricity generation should not be limited to developed countries, but developing countries should also have access to nuclear power.
The IAEA guidance has three phases, three milestones. The first one is about national decision-making, and that's the mission that we are conducting now. When that milestone is reached, the next phase is about building the institutions and capacity to be ready for the bidding process and to sign a contract. Then the third phase is about constructing the reactor and preparing for commissioning and operation. And at that point, a country becomes a country with an operating nuclear power plant, and there are currently 30 countries that operate nuclear power around the world.
There are very critical safety and healthy regulations that must be followed.
The UN thought it wise to set up a body, the IAEA, to advise member countries, and especially newcomer countries, on the roadmap, on the issues that you have to look at, so that if you feel you've actually addressed those issues, then you can go to the bid. In any case, the vendors are also very few. Maybe we are talking about 6 vendors in the whole world. And if they are sure that you are not ready in terms of preparation, then they won't even bother submitting their bids.
Aprili mwaka 2016, bodi ilipata mwamko mpya kwani shirika la kimataifa la kawi ya atomiki liliwasilisha ripoti ya uchunguzi wake kwa serikali ya Kenya.
Ripoti ilitaja hatua ambazo taifa limepiga huku ikionyesha sehemu zinazohitaji kuwajibikiwa zaidi, mbali na kutaja namna ya kuzifanikisha.
Kenya appreciates the agency for successful undertaking the Integrated Nuclear Infrastructure Review Mission. Kenya has developed an in-depth action plan to address the recommendation and suggestions given by experts during the INIR mission.
The report rightly indicates that Kenya is making notable progress in the development of the infrastructure needed to reach milestone 1, meaning the point at which you are ready to make a knowledgeable commitment to a nuclear power program.
Machi mwaka 2017, Halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini iliandaa wiki ya kongamano na maonyesho ya kawi ya nyuklia nchini. Hafla hiyo iliyokuwa katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta Nairobi ilivutia washiriki kutoka sekta tofauti za Kenya. Shirika kuu la nishati ya nyuklia la Uchina, shirika la kawi ya atomiki la Urusi Rosatom na shirika la nguvu za umeme la Korea KEPCO yalichangia mtazamo wa kimataifa kuhusu masuala mbalimbali na mafunzo yanayoambatana na kawi ya nyuklia katika hafla hiyo ya siku tatu. Kwenye sehemu ya maonyesho, Rosatom ilionyesha kiwanda mwigo cha nyuklia kisichobayana, ilhali shirika kuu la nishati ya nyuklia la China lilionyesha mfano wa kiwanda cha nyuklia cha Hualong HPR 1000. Mbali na halmashauri ya umeme wa nyuklia ya Kenya, taasisi nyingine za humu nchini zilizoshiriki maonyesho ni Kenya Power, KenGen, Bodi ya Kudhibiti Mionzi, KETRACO, Shirika la Kutathmini Ubora wa Bidhaa, Tume ya Kitaifa ya Ardhi, Taasisi ya Usimamizi wa Huduma kwa Wafanyikazi, Kampuni ya Mafuta ya National pamoja na Tume ya Kitaifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu na KOSTI.
It is good for our country and for our partners at this time to walk the talk so that together we can implement what is envisaged in our vision 2030. We look forward to a day when all of us will be gathered here in Kenya to commission the first major nuclear power plant.
Katika ushirikiano wa kustawisha nguvu za nyuklia, Halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini ilisaini mkataba wa maelewano na shirika kuu la nishati ya nyuklia la Uchina Septemba mwaka 2015. Juni 2016, mwafaka sawa na huo ulitiwa saini na shirika la kawi ya atomiki la Urusi Rosatom. Mnamo Septemba mwaka 2016, Halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini iliweka mikataba na asasi tatu za Korea: shirika la nguvu za umeme la Korea KEPCO, chama cha nyuklia cha Korea na chuo cha kimataifa cha mahafali wa nyuklia cha KEPCO Kings. Shule ni kigezo muhimu katika mipango ya ushirikiano. Wanafunzi wa kiwango cha elimu ya sekondari hufunzwa kanuni na mawazo msingi kuhusu kawi ya nyuklia. Katika vikao vya utangamano vinavyofahamika kama nyuklia kwa shule, wanafunzi hupewa vidokezo na mwongozo kuhusu ajira katika tasnia ya elimu ya nyuklia kwenye taasisi husika. Aidha, wao hupewa mawaidha kuhusu masomo yanayoambatana na akademia ya sekta hii. Hili huhusisha masomo ya STEM, yani sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Kufikia sasa, bodi hiyo imetembelea shule za upili 30. Mafunzo hayo vilevile yamejumuisha hotuba za hamasisho kuhusu nyuklia katika taasisi za mafunzo ya kiufundi. Halmashauri ya umeme wa nyuklia ya Kenya pia imeshirikiana na shule katika miradi yake ya kuhifadhi mazingira. Bodi ya wakurugenzi na wafanyikazi imekuwa ikijumuika na wanafunzi katika sehemu tofauti za nchi kwa upanzi wa miti. Mojawapo ya mipango hiyo ilihusisha wanafunzi kutoka shule 20 katika kaunti ya Machakos na kanisa la Anglikani la dayosisi hiyo eneo la Katelembo. Mpango mwingine wa upanzi wa miti ulitekelezwa na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Moi Eldoret. Usafi wa mazingira unawakilisha mojawapo ya misingi mikuu ya maadili ya halmashauri ya umeme wa nyuklia hapa nchini. Hamasisho kwa umma kuhusu kawi ya nyuklia Husaidia kupunguza pengo kati ya visasili na ukweli wa mambo. Hili linajumuisha maonyesho katika hafla za kibiashara. Maonyesho ya kilimo ni mojawapo ya hafla ambazo hutoa fursa hiyo. Maonyesho ya kibiashara ya Nairobi yamekuwa katika shajara ya halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini tangu mwaka wa 2013. Aidha, halmashauri ya umeme wa nyuklia imetumia hafla za kaunti kuwasilisha ajenda zake.
My question is, this product, the waste product, where are they keeping this waste product?
Mradi kama huu utakapoweza kuwekwa, kwa mfano sasa hivi tujiulize, nchi yetu ya Kenya imekuwa na madhumuni ya kuweza kuweka wapi?
How close should human habitation be to this plant or from that plant?
This country has serious deficit as far as energy is concerned.
Bunge la Kenya lenye mabewa mawili lina jukumu muhimu katika utekelezaji wa miradi ya nishati ya nyuklia kama vile kubaini utendakazi, kutunga sheria na kusaidia kuhamasisha umma. Seneti na bunge la kitaifa zimehusishwa katika ziara kwenye viwanda vya nishati ya nyuklia kujifunza kuhusu teknolojia hii katika mataifa kama vile Korea, Uchina, Urusi na Brazil. Halmashauri ya umeme wa nyuklia vilevile imeandaa warsha kuwafahamisha wabunge kuhusu maendeleo na mabadiliko ya sekta ya kawi ya nyuklia duniani. Katika bara la Afrika, Kenya ni mojawapo ya mataifa kadhaa yanayonuia kuanza kutumia kawi ya nyuklia. Kwa jumla, sekta ya kawi ya nyuklia ina mustakabali mwema.
South Africa is adding their fleet. Nigeria is thinking of going nuclear. Egypt, Sudan, Niger, Uganda. If you go to the Asian Tigers, China is doing 24 reactors, Korea is doing 7, India, Pakistan.
Kuweka msingi thabiti wa programu za kawi ya nyuklia, halmashauri ya umeme wa nyuklia nchini kwa pamoja na taasisi nyingine kama bodi ya kudhibiti mionzi imekuwa kwenye harakati za kutengeneza rasimu ya sheria itakayobuni mamlaka ya kusimamia sekta hii. Kubuniwa kwa taasisi huru na kakamavu ya kusimamia sekta hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama, kuzingatiwa kwa sheria na kutoa mwelekeo wakati Kenya inaelekea kujenga kiwanda cha kwanza cha nishati ya nyuklia.
The National Energy Policy that formally introduces nuclear into the energy mix was adopted by the national government in September last year, 2015, and the Energy Bill 2016, which seeks to legislate the Nuclear Energy Program Implementation Organization, has been passed by the Kenyan Parliament.
Tangu mwaka wa 2013, wanafunzi wa Kenya wamekuwa wakijiunga na chuo cha kimataifa cha mahafali wa nyuklia cha Korea Kings mjini Kori, Korea. Kufikia Machi mwaka 2017, wanafunzi 19 walikuwa wamehitimu huku wengine 11 zaidi hivi sasa wakiendelea na masomo ya uhandisi katika nishati ya nyuklia. Aidha, Wakenya wanaendelea na masomo katika chuo cha nishati ya nyuklia cha Texas A na M nchini Marekani. Kuanzia mwaka wa 2017, wanafunzi wa Kenya watapewa mafunzo katika sekta hiyo nchini Urusi na Uchina.
Going forward, we want to open up fronts with the University of Nairobi to start now nuclear engineering. We can't train everyone out of the country, it will be very expensive.
We are also starting nuclear engineering in the University of Nairobi with the same aim that by 5 years' time, when we suspect the vendor will be on the ground, there will be a crop of people to take from.
Kawi ya nyuklia hutambuliwa kama mojawapo zinazolinda mazingira zaidi, kwani hutoa kipimo kidogo sana cha gesi yenye sumu wakati wa kuzalisha umeme. Kawi hii ni stadi, tegemevu, ina gharama nafuu na uzalishaji huhimili utashi. Hii ina maana ni nzuri kwa viwanda na haitatizwi na mabadiliko ya hali ya anga.
Any nation or any person who fears the evolution of technology will not go far. You have to embrace the new technology when it comes and reap the benefits of that technology and deal with the challenges.
I look forward to the day when we will meet to commission Kenya's first nuclear power plant. In the decade between now and then, there is a lot of hard work.
That needs to be done. All of us have a role to play in building this great nation. We must not squander the opportunity. Greatness is beckoning to Kenya. We must heed the call and make it a reality.